Wakati mtoto anazaliwa, kuna uwezekano wa mtoto huyo kubainika kuwa na tatizo. Miongoni mwa tatizo ambalo watoto wengi wamekuwa wakizaliwa nalo ni tatizo la mdomo wazi au mdomo sungura. Tatizo hili sio geni katika masikio yetu kwa sababu limekuwa likibainika kwa baadhi ya watoto pindi tu wanapozaliwa. Katika kupambana na tatizo hili katika jamii zetu, shirika la The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na Smiletrain na benki ya NBC wamekuwa katika mwendelezo wa kutoa huduma ya upasuaji bure kabisa katika maeneo mbalimbali nchini, na safari hii wametoa huduma katika hospitali ya TPC Moshi. Huduma ya upasuaji ikianza Novemba 8 na kukamilika Novemba 12 mwaka 2021. Na hapa Dr. Atanasi Masele kutoka timu ya madaktari wa shirika la The Same Qualities Foundation lenye maskani yake jijini Arusha anaelezea azma yao kufika hospitali ya TPC Moshi ili kutoa huduma hii.
Sisi kama shirika la The Same Qualities Foundation, malengo yetu ni kuona kwamba hakuna mtoto au mtu yeyote anayeishi na mdomo wazi katika jamii, na ikiwezekana tuwafikie wote tuweze kuwafanyia ili basi tabasamu lao liweze kurejeshwa.
Na kwa upande wao wale waliofika katika hospitali ya TPC Moshi ili kuweza kupatiwa huduma wanaelezea ni namna gani waliweza kupata taarifa.
Hii taarifa nilipata kwa dokta yetu wa zahanati ndogo iliyopo pale Mwanga ambaye anaitwa Dr. Foya. Nikaipata hiyo taarifa na nikafika hapa. Matumaini yangu mwanangu aje kuwa vizuri kama watu wengine.
Shughuli ya upasuaji wa tatizo hilo la mdomo sungura ilianza ikisimamiwa vizuri na timu ya madaktari kutoka shirika la The Same Qualities Foundation pamoja na madaktari toka hospitali ya TPC Moshi. Tatizo hili linatibika kabisa, lakini ni sababu zipi zinapelekea mtoto kuzaliwa na tatizo hili?
Katika kutokea kwa tatizo hili lina visababishi vyake ambavyo kwa asilimia kubwa havijulikani, lakini kuna asilimia kama 25 linaweza kuwa linahusianishwa na matumizi ya vilevi, hasa wakati mama mjamzito, na vilevi hivi ni kama pombe, matumizi ya sigara, matumizi ya tumbaku za aina yoyote, lakini pia linahusianishwa na kushindwa kutumia madini ya foliki wakati wa ujauzito, mama anapoenda kliniki akishindwa kutumia madini ya foliki. Lakini pia linahusianishwa na matumizi ya dawa fulani fulani za kifafa. Kwa hiyo kwa asilimia fulani ndio linahusianisha na vitu hivyo.
Utafiti na takwimu zinaonyesha kwamba tatizo hili limekuwa likiwakumba zaidi watoto wa kiume. Je, ni kwa nini?
Kwa mujibu wa tafiti na machapisho mbalimbali, uwezekano wa kutokea mdomo sungura ni mtoto mmoja kwa kila vizazi hai 700. Na tafiti pia zinaonyesha kwamba watoto wa kiume wameathirika sana na mdomo sungura ukilinganisha na watoto wa kike. Japo sababu bado hazijajulikana ni kwa nini watoto wa kiume wanaathirika sana na mdomo sungura.
Katika zoezi la upasuaji lililodumu kwa takriban siku 3 katika hospitali ya TPC Moshi, je, ni changamoto gani ambazo madaktari wamekutana nazo katika kukamilisha jambo hili?
Changamoto ni zile tu za kawaida za ndani ya chumba cha upasuaji, labda hapa na pale ugumu wa ulazaji wa watoto unakuwepo, lakini kwa vile tuna wataalamu ambao wamesomea kazi hii, basi tuliweza kuzipambana nazo na tukaweza kufanya zoezi likaenda vizuri.
Wale ambao wamefika katika hospitali ya TPC Moshi ili kupata huduma hawakusita kuonyesha furaha yao, huku pia wakitoa ushauri kwa jamii.
Najisikia furaha sana kwa hiki kilichotokea kwa mwanangu, maana nilikuwa sijaamini kama itakuwaga hivi.
Mimi naitwa Mary Kashera. Natoa shukurani kubwa kwanza kwa madaktari. Mwanangu alikuwa ana tatizo la mdomo wa sungura. Nilisumbuka sana, lakini Nilisikia kwenye ufi yangu aliniambia kuwa wanafanya hii huduma hospitali hii, nikashukuru sana. Nilipomleta madaktari walimhudumia vizuri, namshukuru Mungu kwa huduma hii.
Mimi nawashukuru sana kwa huduma hii waliotugaia, lakini kikubwa haswa nilikuwa naomba wao wanatembelea hata kwenye hospitali za wilaya ili watu wengine ambao hawajafanyiwa hivi waweze kupata hizi huduma.